Njia ya kwanza ya kutunza moyo kuu kuliko zingine,
The first major way to keep your heart than all other means,
jaza neno la Mungu zaidi ya maneno ya watu
fill yourself with the word of God than the words of men inside your heart.
ndani ya moyo wako. Tafuta kujaza neno la Mungu
Seek to fill in the word of God
zaidi ya maneno ya watu ndani ya moyo wako.
more than other words of men inside of your heart.
Hakika ukiliacha neno la Mungu pembeni,
Surely, if you leave the word of God aside
ukajaza moyo wako maneno ya watu,
and you feed in your hearts the words of men,
umeshindwa 99% kutunza moyo.
you have failed by 99% to keep your heart.
Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako.
David said, in my heart, I've kept your word.
Haijalishi watu watakuja kukuambia nini, lakini pima wanayokuambia sawa sawa na neno la Mungu.
Regardless what people come to tell you, but assess what they are telling you in accordance with the word of God.
Ndio maana kila wakati nasema watu wanasema hivyo, kwani Mungu yeye anasemaje?
That's why all the time I'm saying, people say that, but what does God say?
Hujafanikiwa kutunza moyo wako
You have not succeeded to keep your heart
kama unatunza maneno ya watu na sio neno la Mungu.
if you only keep the words of men and not the word of God.
Tunza kwa wingi neno la Mungu ndani ya moyo wako.
Keep the word of God sufficiently in your heart.
Namba 2, tunza furaha ya moyo wako kwa gharama yoyote.
Keep the joy of your heart at any given cost.
Njia ya pili ya kutunza moyo wako ni kuhakikisha ya kwamba furaha haiondoki ndani ya moyo wako.
Second means to keep your heart is to make sure that joy is not going out of your heart.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4.
Philippians chapter 4 and verse 4.
Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote.
The Bible says, rejoice in the Lord always.
According to divine principle
Kwa kutokana na kanuni za kimungu
and divine arrangement,
na kutokana na mpangilio wa kimungu,
every believer must be happy every day.
kila anayeamini lazima awe na furaha kila siku.
He must operate in joy and celebration every day.
Lazima atembee katika furaha kila siku.
Wangapi wananielewa kitu nasema? The day you find yourself you are not happy.
Siku utakapojikuta hauna furaha,
You are not happy. By any means, either things are torturing you,
hauna furaha kwa namna yoyote, au vitu vinakuumiza,
your heart is already under attack.
tayari moyo wako upo katika mashambulizi.
Philippians chapter 4, verse 4.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 verse ya 4 anasema, furahini katika Bwana
Rejoice in the Lord every day.
kila siku, daima, daima, siku zote.
Always, always, always. I am sick, but I am always rejoicing.
Ninaumwa lakini daima nina furaha.
I am passing in a certain situation, but I am always rejoicing.
Ninapitia mapito lakini daima nina furaha.
According to divine principle,
Kulingana na kanuni za kimungu,
you have been commanded to rejoice every day.
umeamriwa kuwa na furaha wakati wote.
So you have to keep your joy
So inapasa kutunza furaha yako
in every course you can do it.
katika gharama yoyote ile.
And there are three ways to keep your joy.
Na namna tatu zipo za kutunza furaha yako.
Number one,
Namna ya kwanza,
remember God is there.
kumbuka Mungu yupo.
One among of the way to keep your joy
Namna mojawapo ya kutunza furaha yako
is to remember God is always there.
ni kukumbuka kwamba Mungu daima yupo.
If you forget God is there,
Ukisahau kwamba Mungu daima yupo, upo katika mashambulizi.
you are under attack. Your heart is in a serious attack.
Moyo wako upo katika mashambulizi makubwa.
Another way to keep your joy, si tu kwamba Mungu yupo.
Any given cost. It's not only God is there.
Kumbuka Mungu anakupenda upeo.
Remember, God loves you so much.
Kama kuna watu wameacha kukupenda,
If some people have stopped loving you, remind yourself
jikumbushe kwamba I am not alone.
that kwamba siko peke yangu.
I am in love with God.
Mimi ni mpenzi wa Mungu.
I am in love with Jesus himself.
Mimi ni mpenzi wa Yesu Kristo.
Haya, mtu akikwambia wewe umepinda, hamna shida.
If someone tells you, you are speckled.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye Aliyekuja kwangu akanionyesha upendo sijaona kwa wengine. Ukikumbuka
When you remember
ya kwamba Mungu ananipenda upeo,
that God loves me so much, the peace will be maintained.
amani itadumu. Hata marafiki wakikuacha,
Even if the friends leave you,
hata ndugu akikukataa,
even when your relatives deny you,
hata mume akikukataa,
even when the husband deny you, you remember that God loves you.
utakumbuka ya kwamba Mungu anakupenda. Na njia ya tatu ya kutunza furaha ulionayo, kumbuka ya kuwa Mungu anaweza kukuokoa katika hali zote.
To keep your heart, remember that God can save you from any situation.
Si tu kwamba yupo na si tu kwamba anakupenda.
Not only that God is there, not only God loves you,
Hebu uwe na ufahamu ya kwamba katika hali zote hakuna hali unaweza ukapita ambayo Mungu hawezi kukuokoa.
you have to have an understanding that in all situations, there is no situation you can pass by that God cannot save you.
Haipo.
There is none.
Vitu Mungu anafanya hakuna mwanadamu anaweza kufanya.
The things God does, no man can do.
Vitu Mungu anaweza kukuokoa navyo.
The things that God can save you from.
You are about to sink, he can come and raise you up.
Unaenda kuzama, lakini Mungu anakuja na kuinua.
He raised me up. He come and raise you up.
Anaweza kukuinua.
Hakuna hali ambayo Mungu hawezi kumwokoa mwanadamu.
There is no situation that God cannot save a man from.
Unapofika mahali ukaona ya kwamba this is my end,
When you reach a point unasema kwamba hapa ndio mwisho wangu, mwisho wa hatima yangu, mwisho wa huduma yangu, mwisho wa ndoa yangu,
the end of my future, the end of my ministry, the end of my marriage, the end of everything.
mwisho wa kila kitu.
Remember, there is no any situation,
Kumbuka hakuna hali,
because God is always there.
kwa sababu Mungu daima yupo.
Ukijua ya kwamba Mungu ataniokoa tu,
Knowing that God will surely save me, you will be happy.
utakuwa na furaha. Utakuwa mtu kama Petro.
You'll be a person like Peter.
Wamesema kesho wanakuchinja,
They said tomorrow they will kill you,
alafu unalala usingizi mpaka asubuhi.
and you sleep until morning.
Wanakuja malaika anakuamsha, bado uko ndotoni.
The angel is coming and wake you up still in the dream.
Huwezi fika ile dimension mpaka unajua God, I have something with God that he can never allow me to die premature.
Huwezi ukafikia katika hatua hiyo mpaka ukumbuke kwamba nina kitu na Mungu, hawezi kuniacha nife kabla ya muda.
Nina hii ndoa ina kitu na Mungu,
This marriage has something with God.
haiwezi vurugika kipumbavu.
It cannot just collapse like that.
Hii huduma ina kitu na Mungu, haiwezi haribika kizembe namna hii.
This ministry has got something. It can't be corrupted just like this.
Hawa watu Mungu walionipa wana kitu na yeye.
The people God has given to me have something with him.
Shetani leta dhoruba, lete machafuko, lete kila unacholeta, lakini I know I have something with God concerning my ministry.
Satan, bring a storm, bring the commotion, bring whatever you bring to me. But najua na kitu na Mungu kuhusiana na huduma yangu, na kitu na Mungu kuhusiana na familia yangu.
I have something with God concerning my family. Mashando robo sikayantarabakaya.
Seteba sikarokobosi.